Lakini hiyo picha inacho. Hii picha, hebu chill, hebu chill. Hii picha kiasi kiasi kidogo.
Ah, hii picha waoni. Hapo ulikuwa mgonjwa wa akili. Akili inaeleweka. Relax.
Hebu nitumie hiyo picha. But acha nionyesha kidogo kidogo.
Nakutumia tukitoka hapa. Ah ah.
Nataka tu kuonyesha kitu na hiyo picha.
Kuonesha nini?
Nataka kuonyesha kitu na hiyo picha. So guys, msione ati tumeanza hii kitu juzi. This is us in 2021.
2020.
Ilikuwa 2021, 2020 siko huku. 2020 msee nilikuwa Nyeri lockdown.
Oh, huko ndo ulikuwa rehab.
Nilikuwa nimefungiwa lockdown. Hapa ndo tulianza stories za podcast. Hii period.
Ileta. Na hapo ulikuwa umeachilia. Ulikuwa unataka kujirusha kwa balcony, kwa rooftop.
Nilikuwa nimejam. Siku nilikuwa nimejam.
Ulikuwa unataka kujirusha rooftop.
Mama wewe unataka kukamia miezi 7 bana Nyeri. Unajua hii bana siku bana Uhuru alifanya mbaya.
Ushaona ile mimi nasemanga when you're talking to a buddy and then you are hey bro, nyamaza nimalize.
Sasa unataka kusema mimi ni badi.
Nyamaza nimalize guy. Sasa hiyo
Cha ujinga.
wow. Kwa hiyo nataka kuanza podcast, tafuta best yako mwenye sio retard kiasi. Huyu ni retard. Yako hata ufichi.
Yangu ni natural. Ehe, ulikuwa unasemaje? Ati when speaking to a body?
Yako naye natural. When you're speaking to a buddy, then the last name, your last name inataka aje mimi? Ni kama naongea na mtu, si jina yako ya mwisho ni niseme?
Au usiseme.
Lakini ni ya Mount Kenya, si ndio?
Ni Mount Kenya mlima.
Ni Kisapere, ni wa Munyoro.
Tumia wa Munyoro.
Alafu sasa unasema mnaongea Kizungu alafu ito ya accent ya home ground.
Oh,
Ito ya accent ya home ground. Umepata hiyo mimi nataka kuleta hapa?
hata nimeona hadi waseme ametoa mavida. But ati gimme ati sijui tufanye example, sijui ka itatoa.
Unaongea alafu fanya example. Hivyo ndio ulikuwa unaongea.
Hapana.
Ulikuwa unaongea hivyo.
Walai.
Hey buddy. Ah, acha nitumie hivi. Hey fine shit. Utakunywa giribis. Kitu kama hiyo. Like okay, sipati ya accent but uko like hey digithia goma.
Nimeelewa. The
Unaona?
Nyeri in you ina take over.
The Nyeri ni wewe ni Mnyeri?
I mean, Wanyeri, but full blood, what?
Wa Munyoro. Vijana ya Munyoro eh?
100%.
Kabisa usikatae.
I'm a full Nyerian.
Hata mimi ni rep mtaa yangu.
Ebu big up your mtaa.
Kingston Jamaica me say bombo clat me say ooze. Find me in St. Thomas ya nanua. Ya me say me there, me there, me there. Me nobody, nobody, nobody know me.
Hide your girls.
Yeah, no. Hey, hey.
Hide your girls.
Anyway.
Unaona huyu jamaa anachi. Lakini unajua hizi vitu zinakuwaga ziko sijaijua kuchizi.
Best yako ilitoka rehab sasa inaendeleaje?
Sijaijua kuchizi na kwaga airborne.
Airborne.
Juu nimeanza kuona pia unaanza ku
Inaenda ina via air. Bro, mimi naga filti, mimi naga filti.
shots, shot,
Mimi waga engineer bro. Address me with respect.
Mr. Engineer, madam.
Yeah man. Yaze, ya dume say ooza. Well, today is a new day. Give thanks for life. Matako ya mtu haijui ngoma. Maza.
Sasa wewe unaanza kuimba wimbo zingine sasa zile deep.
Aujui ngoma mpya ya Vybz ametoa hiyo album yake mpya, hiyo ngoma mpya ya Vybz Kartel.
Gani hiyo? Inajita?
God is the greatest.
Oh, God, ni Vybz ama ni nani?
Si ndio hii?
Vybz ama Popcorn? Mimi nimeona Popcorn yenye ametoa ni jana ama ni juzi.
Popcorn pia ametoa. Mimi nimekwambia nani?
Oh, hiyo ni everything sijui what by everything sijui God, nini God kitu kama hiyo. Ah, sijasikia. Ni ya lini?
Crackhead.
Sijasikia.
Sasa nikuweke usikie.
Na hajafanya fiti. Hajafanya poa. Kama anaweza toa wimbo na asiniambie. Ah, life.
Give thanks for life.
Nimesikia.
Me sanctified. Ndio hiyo. Tapigwa copyright.
Lakini hajafanya fiti. Yaani mimi right man wake hawezi niambia ametoa doba.
Chali acha ukiwa Mathare. Sasa wewe ni ushakuwa alumni.
Lakini tunaonaga mimi na Vybz tunakuwaga na
Nilicheki alikubig up. Tatu za Kartelo.
nilikwambia na kijana. Siku hizi uko na vita, uko na fujo. Hivi una speaking nazo manzi yako.
Anaongelelea vibes. Ah.
Man.
Mwanzangu anaongelelea vibes mwingine wa Umoja One.
Yeye anaumia.
Chana na boys.
Si Vybz Kartel. Sikwambia nitwaga Vybz Kadot.
Unatoka Vybz Kadot tena leo. Sile ulisema unaitwa Vybz Kadot.
Si niliwaambia ile siku. Vybz Kadot.
Wapi ile bandana yako ya orange? Wapi ile bandana ya Kartel?
Niko nayo. Ah, na nitakuja. Next time tukishoot nitakuja nayo.
Huh?
Unikumbushe.
Bana na, wapi Angolo? Wapi Angolo jo?
Kwani nimeziacha? Oh, ndio hizo.
Ndio ile kwa ile karatasi ya jaba yako.
Sikulangi ja.
Rangi jasha. Anza hiyo.
Hello my guys. It's a new me. So what ulikuwa unasemaje? Hata nimepata psych.
Hapa kuna chemist. Huyu boys anahitaji dawa.
Leo nimemeza. Nimeza.
Umemeza?
Leo nimemeza.
Daruka.
Na leo niko sawa.
Na siku nyingine uliruka.
So unaona hadi venye nakaa fiti.
Kuna siku nyingine uliruka ulianza kufungua mdomo kila mahali kwa barabara na kuna sola, niko like bro.
Sasa umesikia kuna sola. Unajua ukiwa na shida ya akili upigwe na sola.
But wewe unaachiliaga natural.
Lazima utafute kitu ya penye
I think. So umeona si mimi nimesema unafaa uende rehab. So umeona si yangu. Tuongee tu kweli. Hata nyinyi mmecheki.
umeamua tu wenyewe own goal.
Oh, si on goal.
By the way, manesta fulani sijui ati ukibuyia manzi yako flowers sijui siku ya Valentine's umebant.
No, hiyo trend umebant. I think nilibant zote basi.
Umecheki.
I think by the way, what do you think about that? Ukibea mdemu wako flowers umebant. Kwangu hiyo siku kama kiendi kubant basi mimi hapo nimebant. Mimi mtu wangu atapata maua bro.
Awe unabantingi kila siku.
Mtu wangu atapata maua. Hiyo siku simu kwangu mimi naonaga kama ni mtu wangu acha asikie fiti.
Maua siku lakini hata vizuri umeongelea maua. Unaweza tembea na maua bouquet kutoka tao.
Nishai nilikuwa na madawa. Ushaona watu wanakuangalia like lakini nimeka stone face niko like kwa
Walai. Ukapanda Moina walai, ukapanda Nganya.
Ayo siku mdemu nilikuwa napelekea alikuwa Kiambu. Alikuwa Kiambu.
Uko na bahati.
So nilienaga alikuwa sasa za huko Bano. So nilienaga gari nikachukulia Nissan hizi
Nishajua ni nani. Wacheki. Takuleibisha
hizo sides, unaona? But sasa mwenye nilitaga umoja,
Uleta tena mwingine umoja.
kuna mwingine nilitaga umoja.
My friend, you're doing the most.
Sisikie, eh?
Wengine mnafanya tukae kama bad boyfriends bana.
Hapana, treat dem yako poa. Best yako atakupea kinembe.
Hiyo ndio umeiongea bana kutoka kwa roho.
Unajua Brian atakupea kinembe. Unaona? Brian kinembe. Patia mtu wako, unaona? Treat mtu wako. By the way ni kitu.
Okay, sikatai lakini sawa.
Usimislead vijana. Mimi nasemaga, unaona youth, unapenda mtu wako, wacha kusikiza social media ati usifanye, ukifanya umebant, ukifanya wewe ni simp.
Okay, nimekubali. Nimekubali. Hiyo nyingine hata nyingine niliona ni ufala. Kwanza ufala ni mademu ameleta hiyo stuff.
Gani hiyo?
Ya kubant. Mademu hadi ndio wanaendelea sana.
Okay, sielewi vile inaenda, but mimi naweza sema
Kuna zingine nimeona za ufala. Okay, siwezi zikumbuka though, lakini nimepata zingine mpaka na like pia ni kubant my walai.
wewe ushaitembea na maua tawa, acha tumalizie kwanza hii.
Sijaitembea na maua tao.
Ushaibea dem maua?
Nishaipeleka out.
Bro, nimekuuliza utama maua.
Sina kushoka jamii nimefanya. Ni wewe, story ni yako ama ni yangu?
Swali ni ni wale
Oh, nishe ule mtu sasa sisikie.
ushaiona, sikiza. Sisikizi, ngoja sikiza huko.
Sisikize. Sisikie.
Wacha niongee. Acha niongee.
Ongea basi. Ongea ikutoke.
Acha.
Tako wewe.
Ushaona ule mtu ameuliza swali kwa exam. Akatuitia swali akajibu kenye anajua. Ama mtu anauliza from this route to this route how do we reach here? Alafu mtu anageuza swali yake anampea swali yake na jibu yake. Wewe ushaikuwa na, by the way, ushaikuwa na best yangu tunafanya exam ya mao. Akaandika notes. You take this, this, this and this, this, this. Yaani ni maths.
Sasa by the way, kuna watu walikuwaga hivyo.
Acha tusiende hapo kwanza.
Mbona okay, statement inafanya nini kwa kitabu kwa pepa ya maths? Statement inafanya nini kwa nini ya maths?
Ana watch shit anajua rada. Anyway, nilikuwa nakuuliza
Mtu nishaletea maua ni mtu tu mmoja.
mtu mmoja? Wow.
My mom.
Ushaleta maua?
Ilikuwa siku, actually ilikuwa siku ya Valentine's. Actually ilikuwa high school.
Wow.
I think, yeah.
I think hata haijai cross kichwa wangu.
I think your mom is the only loyal woman in your life.
But yeah.
True. She's the only woman that is okay. Apart from your mom, the second person is not your girlfriend.
Sister,
Not okay, kama uko na sister, yes.
grandmother,
Weka kwanza wakao kando.
auntie.
Weka hao kando bana.
No, niweke nani kwanza?
Your wife.
Ah, sina wife, sina wife.
Wife.
Sasa naweka shosho yangu basi.
Si girlfriend. Bedho za kashako juu. Si unajua kwa nini wa Kikuyu inakuwaga kama umetoa jina ya gukako, wewe ni husband wake.
Maito, oya, isi maito.
So yeye ni wife wako.
Hiyo mambo ya culture tutaingia baadaye. Kwa saa hii.
Sasa ndio nakwambia it's worth kumweka kwa list.
Ah, okay.
So
In short, mi point yangu ilikuwaga hata hiyo mambo ya kubant.
treat your woman well.
Sasa zingine okay, usisikize social media sana.
Usisikize watu.
Utaenda na hizo trends za social media bro, utabaki single bro.
Inakwaga hivi, mi nasemaga
Kama mtu wako anakutreat poa na unaona she deserves it, mreward, mwambie tu.
usi overdo though, usi overdo lakini do it.
Kuoverdo ni aje?
Kuna venye saa zingine ndio huyo mjamaa wetu bana bana bana, ndio mjamaa man.
Nikibaya mdemu wangu maua nime overdo. Ameenda kuhara.
Kwani anapataka shida ya tumbo saa 8.
Acha tuangalie. 3:25 leo.
Na leo amechelewa.
Amehold.
Ameshikilia, ameng'ang'ana. Kwa hivyo leo tumpe pass. Leo tumuelewe tu. Lakini three.
Nikuulize, kubaya maua yako dem, kubaya dem yako maua ni kusimp?
Siku simp.
Kutreat dem poa ni kusimp?
Siku simp. But saa zingine too much of something is poisonous. Remember that.
Najua hiyo, na hiyo caption hiyo quote haingiagi kwa relationship.
Inaingianga.
Sasa mimi nikitaka sekete daily, hiyo ni poisonous.
Trust me it. Trust me.
Hizo captions saa zingine, hizo quote jua mahali natupa tupa. Pala tupa kila mahali.
Though people speak from experience. Kwa hivyo kweli alikuwa anakutishaga fegi.
Oh, hii ni second half. Hamza, second half hii eh? Hii ni second half. Okay.
Mechi imeingia kwa akili mpaka tu unajua tu first kenda.
It's like nimesikia amesema 30 ya kwanza imeisha.
Sasa lazima ambie kila mtu unajua tumechapa 30.
Bro, nimetry kuwa as creative as I can. I was, but you can't fathom. Yeah,
What is the meaning of fathoming?
you can't, acha nikuweke in hawezi rada, acha nikuweke, acha ni ku break down.
Na usini
Fathom huwezi elewa.
I cannot elewa.
Ndio maana nimekuambia huwezi rada. Acha nitumie sheng ya ghetto ndio uelewe.
Uzuri wa siku hizi kuna simu.
Hakuna uzuri. Elewa ama unaelewa ama wewe hujaelewa ama hujaelewa.
Hatuwezi danganywa.
Umeelewa ama hujaelewa?
What is the meaning of fathoming? Kwanza spelling ni F.
W.
Vaa kofia leo bana, akili haiwezi fikiria.
Kwanza leo nimevaa Kangol. Uncle vibes.
By the way, speaking of Kangol, unajua umerealize hii nini imeanza kurudi?
Ni fashion.
Hii fashion.
Haijaisha.
Like haikuwaga as much kama sahi.
Okay, mimi nimekuwa nikivaa so siwezi elewa.
Okay, we najua hii nayo najua ni ya kitambo, we najua ulikuwa nayo.
Ati?
But
Hii ni ya kukaangu. This is legendary.
si ndio maana nimesema ni ya kitambo. Sawa.
Kukaangu alikuwa gwash.
Sasa wewe hata sawa, acha tuachane na wewe.
Unaletea highlights kwa mwenye highlights.
Sasa nakwambia hii kuna venye sahii watu wameanza kuvaa hizi vitu. Okay, kitambo unajua kuna msee nilipeleka beshte yangu kununua Kangol, najua ataona hii atajam.
Wewe best ya Kangol wewe, nitafute nitakuuzia.
Akaniuliza, hii si ya wamama?
Wewe ni Westlands.
Bana.
Westlands.
Akachukua ile ingine. Akachukua sasa ile Kangol ingine.
Kuna Kangol gani nyingine?
Ile ingine ile ya baba.
Oh, ile ya wazee wazee ile. Ah, hii ni topless.
Alikuwa na doubt juu hii nao wenyewe wamama wengi ndio walikuwa wanavaa hizi vitu. Na si kwa ati niko ubaya ama nini. Juu hata mimi nadai kuinunua actually iko kwa bucket list.
Isipokuwa umesema unadai kuinua nilikuwa nikukate. Juu sasa iko like umeanza kuniita mama, hii story inaenda waje? Inaenda wapi?
Hapana. Iki so ndio nataka kuonyesha kuna fashion zingine okay, zimeishi kuwa but
Ngoja ngoja, tumeenda off topic sana, tulikuwa kwa kubant actually. Umeavoid hiyo swali.
oh,
By the way, una feel ushaitembea na maua tao hivyo fua?
sijaitembea na maua hata. Si nimekwambia tu sahii maua yenye tu nililetea mamangu.
Si ndio nakwambia, kwani hiyo uliweka kwa kofia ama kwa mfuko?
Bana sikutembea nayo bana, ilikuwa kwa bag. Kwa toka shule.
Oh, me I think ni once nimetembea nayo kwa barabara. Hizo zingine zote nilisharada. Sasa naendaga na carrier bag nyingine big. Na buy na ekewa maua hapo na carrier bag, kwa carrier bag.
Lakini unajua, acha nikuonyeshe venye funny enough siku hizi inakuwa iko. Kuna mde mwenye najua uko na mabeshte wengi madem, so as I
Mbona unasema unajua na kama sina mabeste wengi madem?
najua uko nao. Na kujua. Na kama unajaribu kusafishia juu ya mama, ako na marafiki madem. Lakini usimwache juu ya hiyo. Mabeshte tu. Just friends.
Ah, nani aniache sasa?
So nilikuwa nataka kuambia kuna niliulizaga. Hiyo kwanza ilikuwa siku ya Valentine's. After Valentine's niliulizaga hiyo swali like siku hizi do you treasure flowers? Akaniambia hata yeye I expect mwanaume amletee maua at this time.
Nani huyo?
Madem kadhaa.
Ai, ai.
Nikamuuliza, so una expect mtu akuletee nini? Akaniambia anataka flower bouquet. Money bouquet. So umejua money bouquet?
Sile naijua ile nzungushwa hapo.
What do you think about money bouquet?
I think it's good. Ukiwa na pesa kuifanya, fanyia mtu wako.
Lakini uko sure unaweza tembea town na money bouquet?
Na machoko choko njaa bro.
Unaweza tembea na money bouquet ya tao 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 tao.
Acha za shabs. Acha za shabs. Alafu kama unaweza kama tao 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 unaweza chukua pia Uber. Kama unaweza afford kujaza hiyo bouquet na tao. Hizo ni matao kama I think 60 ama chwani.
Unajua kuna acha nikwambie. Okay, hiyo town example, kuna za chwani, kuna za so mbili, kuna za so
Mimi nimeona za chwani actually. Actually kuna day nilikuwa nimeenda kubuy gamdemu maua. Nikaona mimi naenda kubuy maua. Eh, huyu naye amekuja ameweka I think ilikuwa chwani, nimeona za chwani, nimeona za Ruabe.
za mix, za so, za punch.
Zao pia niliona live I think. Nilikuwa nasikia kumwambia, "Si nikushikie mzae. Can I be a deliverer?" Ama itakuwa deli?
Anaweza huyu hawezi delivery guy.
Kizungu RIP.
Si delivery guy. Unajaribu bedhe. Siku hizi nilikuwa nasoma dictionary.
Ah, mimi nasema ukiwa na mtu wako bro na anakufanyia poa dereva.
Ah, by the way, guys. Lakini aje.
Uza wape manifesto juu shaanza.
So na nini na inaitwaje ku manifest. Na manifest ndio maana nimeweka hiyo nini ya chui chui.
Ameweka ringtone ya Premio.
Si ringtone.
Ni?
Notification.
Oh, notification yake ni ya Premio.
So, si premium.
Inalia twi twi. Alinitumia. Acha nitume message usikie.
Na maana usiniibishe. Sawa, tuma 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 wasikie.
Wacha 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 wacha.
Huwezi jua, unajua inaweza kuwa ni baraka.
By the way, inaweza kuwa ni God anaongea, si ndio?
Wameshi kunichomea juu mniambie kama
But yes ni ile Premio ya 202.
Mungu wangu. Unasikia hizi ndio vitu mimi hupitia kila siku. Yaani kabla sawa tu.
Weka.
Hebu acha niongeze sauti. Si ugoje.
Haya.
Hiyo ni Mercedes ya 1996.
Hiyo sio Benz.
Ai, hiyo ni Benz.
Hiyo ni Gezima.
Hiyo ni Benz.
Ile lori ya mawe.
Zile za kusukuma. Za kuguru, weka clutch, kanyaga clutch. Yes, za kustua.
Zile anapandanga mlima na reverse.
Za kustua.
Hizo ni hatari. By the way, mimi nilikuwa sema ukiwa na mpoa wewe mfanyie mambo yako, mfanyie mtreat poa, unaona?
Nipo kutreat yako poa.
Hiyo si kusimp.
But either way, but hiyo okay, ndaisema hivi.
Na hiyo
Usijifinyilie sana. To, kama wewe fanya kitu yenye unaweza.
Suzi memanyanga.
Hiyo si mimi, ni mtu huko nje bana.
Ni wewe umetexti kalia. Hihi.
Ni yule anapiga binja.
Bro, na ulisema umemeza dawa?
Anauliza. Sikia maswali.
Olan, olan, olan. Ama hiyo segment nyingine tu imalize kwa hiyo next episode. Ah, tumalizie ya kubant kwanza.
Ah, si. Nilikuwa nasema usijifinyilie sana, usiende na wave. Wewe fanya kitu yenye unaweza afford. Usiende kupea mdem flowers za 1000 na unajua yenyewe hujakula lunch.
Sijai kuwa kwa hiyo position ya kutaka kuimpress mdem na mimi sina.
Wewe fanya mimi nasema ikiwa ifika kwa relationship usifuata social media.
Ushaijipata hapo?
Hiyo ndio advice naweza kupatia. Free advice. Watu kwa social media ni watu heartbroken, wanataka kuharibu relationship za watu.
Kama mimi.
Huyu kwanza ako na mtu, lakini ukimpata comment section
Chunga mdomo yako.
ni kuharibu, choma, finya, kanyaga. Kaangalia kana anapumua, kanyaga, maliza.
Hiyo mambo ya dating niliwaachia nyinyi. Niliwaachia nyinyi, niliwaachia nyinyi Gen Z.
Si umesikia? Akona nini? Bethe tunaenda rurasho lini?
Ya nani?
Wa. Ndio hiyo imeanza.
Nini hiyo?
Accent imeanza kutokea.
Ah, si ndio rorashio.
Nimesema, sawa, rurasho. Tunaenda rurasho lini?
Ya nani?
Yako.
Yangu amuendi. Anytime soon.
Tunaenda anytime soon.
Amuendi anytime soon.
Sasa mlisema tutanunua suti.
Suti nunua enda mnaziishi wasia.
Hapana, tunataka tununue suti for a good occasion bana.
A good occasion. Itakuja. Na una walini by the.
Hauna dalili, mi am young. Si unajua mi am young.
Kwani mimi am? He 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 he.
Unaona nimetoa, unaona nimetoa?
Cut. Director cut.
Chana huu skirt.
Jamaa sema mimi ni mzee mbele ya watu.
Abu angalia tu ndevu.
Kwani 24 ni mzee?
Bado unazeeka, bado una beat, una beat.
24? Hata nikwambie mwanaume by the
Unajua mwanaume azeekangi. Mwanaume huzeeka akiwa 80. Na bado unajua mwanaume 80 anaweza zalisha.
okay. Sisi mwanaume azeekagi. Zile bana best yako kwa 23 na anakaa 8.
Azeekangi. Wewe ni mtu amejiachilia.
Okay. Safe to say that.
Kuna difference ya kuzeeka na kujiachilia.
Mwanamke ni mtu anaweza kuwa na pesa na bado anakaa amezeeka.
Mwa? Nani?
Mdem.
Hiyo sijasema.
Ah, ni kweli hata wanajuanga. Mimi huambia mademu mabeshte zangu, mimi nao siwafichangi.
Kwa nini umeniambia hapo before show ianze, kwa nini umeniambia team Dema au chapa kikombe ya supu?
Hapa cut. Kata hiyo kamera Hamza.
Mbona uniambia hivyo? Kwa hivyo ulikuwa unataka kuleta hii topic hapa?
Kata hiyo kamera.
Mbona useme hivyo?
Wallahi sijasema hivyo. Wallahi please.
Ndio maana umetaka tuongelee stories za madem.
Utafanya ni wale unajua venye wanakachiki ma feelings siku hizi haraka. Utafanya bana wani hate bure.
We. Anyway, big up
But always remember, a man ages like fine wine.
Mr. Youth. Nikupigie freestyle.
Mimi nimekuzoea. Wamekuzoea.
Yeah man, you don't know.
Kwanza weka kofia venye ulikuwa unaiwekaga. Sasa nilikuwa venye ulikuwa unaiwekaga kitambo, acha kaza kichwa. Ulikuwa unaiwekaga hapo ka.
Kwani mbona macho zangu hazioni poa? Anyway, big up and let's wind up.
Au si uchape hata quote moja leo.
Quote ni wewe.
Chapa quote moja ama chapa quote moja. Si
Leo sitaki kuacha na quote. Leo nataka hata hizo zingine mbili sijawacha na quote hizo previous.
ulitoa quote bana.
Nilitoa quote.
Lakini katikati.
Basi hata hii nimetoa tu quote katikati.
Haujatoa quote leo.
Leo sijatoa quote.
See, I do observe.
Ulikuwa unataka kusema ama Bosava.
I'm observant. Nimekataa kutoka.
Ushasikia kizungu ya Uganda?
Wanaongea
Kwa hiyo ati wanaongea kizungu. Kwa hiyo wanaongea Kiluya.
ya si ni Waluya
Ai.
ama si wa Uganda ni kama si
Uh-uh. Inaitwa Buganda ama Baganda.
kuna, okay, kuna Waluya wa Uganda.
Aya, sijui. Sijawacheki basi. I think I haven't.
We Hamza, si kuna Waluya wa Uganda? Wagisu ni wa wapi?
Huh?
Wagisu ni wa wapi?
Mimi sijui. Mimi najua Munyoro, Puda, Buda. Puda.
Puda, fuda eno. Hebu toa quote ama niangushe.
Hebu wewe toa quote moja.
Niko na quote moja lakini naona kama next show.
Unani ambush but uko na vitu umejiwekea ndani. Umeni ambush kwa hii show. Lakini uko na zile umeseti unataka kutoa alafu ni counter.
Lazima ujipange.
Sawa, toa yako since mimi sina.
Sawa. A kissed mouth never loses its freshness. Just like the moon, it rises fresh again.
Hebu rudia.
A kissed mouth never loses its freshness.
Acha kuniangalia, angalia huko.
Oh, okay. A kissed mouth never loses its freshness. Just like the moon, it rises new again. Thank you. I love you guys very much.
Huyo amepigwa munju huyo, hiyo imekram kwa storybook.
Like, share, subscribe.
Haya, stay tuned, stay locked, subscribe. Moja leo tunafanyaga jo.
Yeah.
Tusukume 5K jo.
Na tunasonga bado.
Tuna appreciate kila kitu, tuna appreciate your support. Aluta Chronicles Podcast. Ya Jamaican.
Aluta.